Naam, maneno matakatifu yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Baada ya kusema hayo, nikwambie tu hii ni Kulfi Online TV na huu ni mwendelezo wa tamthilia yako kali ya kusisimua na ya kuvutia. Hii sio nyingine ni Bondita. Kwa wale Wahindi Hindi tunaita Barrister Babu. Sasa katika mwendelezo wa Bondita leo nikwambie tu Bondita anapitia changamoto kubwa sana ambayo kutokana na umri alioko nao ni vigumu kuihandle, lakini kwa sababu Anduthi anampenda, hivyo pindi anapoonewa Anduthi pia anaumia. Ndio maana nikakwambia mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa sasa Anduthi yuko tayari kupambana na kumpambania Bondita kuhakikisha kwamba anapona, lakini changamoto ni kubwa kwa sababu wazazi wa Anduthi bado wanampiga vita. Sasa kabla tujasonga mbele kujua yaliyojiri katika episode ya leo, nikusihi tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na kuwa mwanafamilia wa chaneli hii na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Yes, tuanzie hapa. Jana bana, katika episode iliyopita Anduthi alimchukua Bondita na kuhakikisha kwamba anampeleka hospitali kuonana na daktari ili tatizo lake la kukojoa kitandani kama alivyo matatizo mengine ya malaria, kifua kikuu, basi lipate kutibiwa. Lakini huku nyuma baba yake akaona hii ni aibu kubwa sana ambayo Anduthi atailetea familia pindi kila mtu akijua kwamba binti huyu Bondita ni kikojozi na anaishi katika familia ya kina Anduthi, familia ya kitajiri na yenye mali. Hivyo baba yake alifanya njama na kuhakikisha kwamba Bondita anatoroshwa na asionane na daktari. Jambo hilo limemkwaza sana Anduthi, hivyo kuamua kuwa mkali mbele ya baba yake, lakini pia mbele ya baba yake mkubwa. Basi tuanzie hapa. Daktari nahisi alikuwa amekula njama na baba yake na Anduthi. Hivyo nimemwona Anduthi anapofika hospitali alishampa maelekezo Bondita kwamba ajibu maswali yote ya daktari na asimwogope kwa sababu hilo ndio itakuwa suluhisho la tatizo lake. Lakini Anduthi anapoingia kuonana na daktari anamwambia sitaki kusikia chochote. Anduthi anashangaa na kumwambia kwa nini daktari? Lakini upande wa nyumbani sasa kina Anduthi, baba yake amekuwa mkali sana na kumwambia kwa sababu ya huu ujinga ulioamua kuufanya, na kumwambia maisha yako ya baadaye pamoja na uhusiano yako yote yataharibika. Sijui kwa nini babake na Anduthi anasema maneno hayo. Je, ni kuona kwamba kijana anachukua maamuzi magumu ambayo ni kila mtu anamshangaa kwa yale anayoyafanya au la? Sasa Anduthi baada ya kurejea nyumbani anakuta baba yake amekaa sebuleni, baba mkubwa anakuta na baba yake anamuita Anduthi, lakini Anduthi anamwambia huhitaji kusema chochote baba, ninajua kila kitu ulichokifanya. Hiyo mazungumzo yote ulioenda kuyafanya najua, mitego yako yote na kila kitu ulichokifanya mimi nakijua baba, kwa hiyo huhitaji kusema chochote. Basi Anduthi anamwambia baba mkubwa, mwambie baba, mwambie niko tayari kabisa kuomba msamaha. Kama anaona nimekosea, basi mimi niko tayari kuomba msamaha na niko tayari kwa lolote lile. Basi mzee wake mwenyewe alikuwa haelewelewi kwamba nini kijana yake anachokifanya. Je, amegundua labda kile ambacho babake amekifanya juu ya Bondita au imekuwaje? Basi mambo yanazidi kuwa ni mengi zaidi. Usiende mbali, kuwa pamoja nami. Upande wa Bondita bwana, amlitoroshwa hospitalini na hatujajua ameelekea wapi, lakini bado tatizo lake la kukojoa kitandani liko pale pale na bado linamsumbua. Kwa sasa ndo Anduthi amelivalia njuga kuhakikisha kwamba analipambania na anatibiwa Bondita, lakini baba yake sasa ndo anakuwa ni kikwazo kikubwa sana, kwani yeye hataki Bondita aonane na daktari. Basi Anduthi anarejea nyumbani kwa siku nyingine, anamkuta baba yake yuko pale na mzee wake tena, anamwambia kwa nini hatuishi kama binadamu, akiwa anaongea kwa jazba kweli. Basi alipiga lile kochi mpaka mkono mzima ukawa umejaa damu. Baba yake alishangaa sana kwamba hii hasira inatoka wapi, lakini baba mkubwa anamwambia unahitajika kupata tiba kutokana na tatizo ulilopata, kwa sababu ni damu tayari zinamtiririka.
Lakini Anduthi alivyojasiri basi anamwambia hata Bondita hakutibiwa ba mkubwa, na basi babake anashangaa kwamba oh, huenda ikawa ule mchongo au dili nilioifanya kwamba Bondita kutokuonana na daktari basi ulifanikiwa, ndio maana Anduthi anakuwa ana jazba kiasi hichi. Basi Anduthi ameumia kwa sababu ya Bondita, ni mke wake, hivyo lazima apambane kuhakikisha kwamba anasolve matatizo yanayomwandama mke wake. Episodi inayofuata itakuwa ni kali zaidi. Je, Anduthi atafanikiwa kwa hayo anayoyapambania? Na tulishamuona toka mwanzo ameahidi kuitetea jamii yake na kuitoa katika mila potofu. Sasa ndo tunaona ndo mwanzo. Je, atafika hadi mwisho? Je, jamii itamuelewa kwa kile anachokifanya? Ni wangapi watamsapoti na ni vita gani atapitia? Endelea kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho tukiwa tunafuatilia tamthilia hii nzuri na kusisimua ya Bondita. Bye bye.